Mungu Pastor Dedan. Kama nilivyotuma hata kwenye ujumbe fulani,
As I sent you different messages, he is my elder brother,
ni mkubwa yangu amenitangulia katika imani
and he has helped me in the faith,
kabisa kabisa.
truthfully.
Yeye atajisemea mwenyewe. Karibu sana na Mungu aweze kukubariki.
Welcome. And may God bless you.
Jana tulikuwa tunakumbushana nyimbo ambazo baba alizoea kuimba.
Yesterday we were reminding each other of the songs the Father used to sing.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Sometimes I don't know which language am I supposed to use, but they told me that I have to speak Swahili.
Zimama sasa sikuwa najua nitumikishe lugha gani, lakini waniambia nitumikishe Swahili.
When I was in the US, they gave me an award of knowing 5 languages.
Wakati nilikuwa Marekani walinipa award juu ya kujua kuongea maneno lugha tano.
And now on that, and I added another one, which is Kirundi.
Na nikaongeza nyingine, which is Kirundi.
Hallelujah. I like Kirundi.
Napendaka Kirundi.
Jewe nakorera Abarundi. Nakora mu Burundi, narafashe abapfakazi n'abapfubyi, abapfubyi n'abapfakazi. Turabakorera mu Burundi muri minsi yose. Sasa hivi ninatumika Burundi
Right now I'm working in Burundi,
na ninatumika na Warundi.
and I'm working with Burundians.
Hivi ni Mrundi, mimi ni Mrundi kabisa.
I am a true Burundian,
Napenda Burundi
and I love Burundi.
pamoja na ndugu zetu Wanyarwanda.
Together with our brethren, the Rwandese.
Jewe nabakunda cyane cyane. Wakati mwingine nashindwa nianze wapi,
Sometimes I don't know where to start from.
nashindwa kidogo na maneno,
I'm lost for words.
lakini kabla sijaenda,
But before I go and speak, I'm a singer as well.
mimi huwa ni mwimbaji. Nilibarikiwa sana na watoto wetu.
I was very blessed with our kids.
Nataka niimbe kidogo
I want to sing quickly, shortly,
wimbo unaosema ahimidiwe Bwana wa mabwana,
a song that says, May our God be praised,
kwa sababu ametenda mema.
because he has done well.
Kuwa hapa mi naona ni upendeleo,
Being here, I see it is the will of God.
na napenda nimwimbie Bwana. Ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe ametenda mema. Yule anayejua anaweza akaimba na mimi, anaweza akaimba na mimi. You guys, can you take microphones please? Yeah. Hey, come here. Yule anayejua, just come with me. I want to sing a song. It's just 1 minute.
It's not an accident, but God made it. And we're here to praise and to worship your holy name for giving us this wonderful day. We didn't expect about it, but Lord, you made it to be true. It was like a dream, but today it's the reality. I'm so thankful to you all out here. Lord, speak to your people. Just here waiting to hear from you. In the name of Jesus, I praise and I worship. And everybody say amen. Nimesema sijui nianzie wapi.
I said I don't know where to start.
Kuja kwetu huku ni muujiza.
Us being here is a miracle.
Tumekuja huku ili tuwe muujiza kwenu.
And we have come here so we can be a miracle to you.
Hatujaja kuishi Australia.
We haven't come here to live in Australia.
Tumekuja tuwaone alafu turudi kwetu.
We have come to see you so we can go back to our homes.
Kabla yote naomba niulize swali.
Before everything, I want to ask a question.
Wangapi wa Australians ambao wako humu?
How many Australians are in the building?
Okay. Niombe niulize la pili.
I want to ask the second question.
Wangapi wa Africans Australians ambao wako humu?
How many African Australians are in the building?
The naturalized people who are here in Australia, but their root is from Africa.
Watu wenye wanaishi muli Australia lakini wanatoka Afrika.
Asili yao ni Afrika.
Their origin is Africa.
Wangapi?
How many?
Sipendi jibu la pamoja sema wote. Mimi napendaga nione mtu aseme mwenyewe.
I don't answer for everyone. Let everyone speak for themselves.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi 17.
Open your Bible in the book of Second Kings chapter 6 verse 15 to 17.
15 up to 17.
Second Kings.
Tunaweza kusimama kidogo kwa kuheshimu neno la Mungu.
If we can please respectfully stand as we read.
Naomba Pastor Kenneth anisomee.
If I can ask you please read for me.
Second Kings chapter 6 verse 15 up to 17.
Nasoma katika jina la Yesu kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 6 kuanzia mstari wake wa 15 hadi ule wake wa 17. Nasoma katika jina la Yesu. Kesho yake asubuhi na mapema, mtumishi wa mtu wa Mungu alipoamka na kutoka nje, jeshi pamoja na farasi na magari ya vita likawa limeuzunguka mji. Mtumishi wake akasema, ole kwetu bwana wangu, tutafanya nini? Nabii akajibu, usiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja na wao. Kisha Elisha akaomba, E Bwana, mfumbue macho huyu mtumishi ili apate kuona. Ndipo Bwana akayafumbua macho ya yule mtumishi, naye akatazama na kuona vilima vimejaa farasi na magari ya vita yaliyowaka moto yamemzunguka Elisha pande zote.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana na kuhimidi na kuabudu na kwenda kusema neno lako.
Amen.
Roho Mtakatifu, njoo sema na watu wako. I'm just a mere vessel. Nataka wewe unitumie na useme na mioyo ya watu wako kama upendavyo, waweze kujua kwamba wanaona nini. Katika jina la Yesu, mpake mafuta mapya na mtafsiri wangu, mpe neema ya kuona, mpe neema, sote tupate neema ya kuona. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo kusimama mbele zenu.
I thank God this morning to stand before you.
Mwaka 2024
2024,
niliomba visa ya kuja Australia,
I applied for a visa to come to Australia, and it was
nikakataliwa.
Lakini mara hii
But today, this time, we pray to God to give us the grace of coming to Australia.
tuliomba Mungu tupe neema tuje Australia. Na kwa neema ya Bwana Yesu tukapata visa ya kuja Australia.
And by the grace of God, we received a visa to come to Australia.
Ilikuwa na vikwazo vingi kwa ajili ya safari,
And there were a lot of hindrances or bumps in the road about this journey.
maana niliachwa na ndege mara mbili.
I was left by my plane 2 times.
Lakini nikaomba Mungu nisaidie niende.
But I prayed to God, help me to go.
Baada ya kulipa tiketi tatu
After paying for 3 different tickets, I was able to come.
nikaruhusiwa kuja. Na zote zilibadilishwa siku hiyo hiyo moja.
And they were all changed on that one day.
Namshukuru Mungu.
And I thank God.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Mungu akiitika, hakuna mwana anaweza katala.
Naomba tuone kidogo
I want us to see quickly
hiyo clip hapo.
the clip on the screen.
Uwe makini kuiangalia.
Please be attentive and watch it.
Praise the Lord. God is good all the time. My name is Dedani Mwemezi. Praise the Lord. God is good all the time, and I thank Him for who He is and what He's doing. My name is Dedani Mwemezi Ijasa. I am the founder of a ministry called Milona, means Ministry of Love to Nations. I'm so thankful in my way of walking with the Lord. God called me when I was still young. And after finishing my studies, I thank Him that He called me in pastoral ministry. I pastored a church, but in the midst of pastoring the church, God called me again in ministry of missions, to be a missionary. And I thank Him, the time when He called me to be a missionary, I started going different places, expanding the kingdom of God. I was able to establish After that, God took me in another way because God gave me the ability of being involved in five major, which we call wings of Milona. And one was this children ministry, where I was ministering to children, and God gave me the desire of educating those children whom I was rearing. I started a school which was called Mission Training Center, which is MTC, and I put it under CFNI.
Anyway, what does MTC CFNI mean? It is simple. MTC CFNI means Mission Training Center under Christ for the Nations Institute, which is found in America.
I started teaching English as a strategy of missions. From my students, God helped me to get some whom I trained to become also teachers in order to help me. That program took many kids to know English very well. Some of them I was able even to send them to the high schools after knowing English, and until now is what I'm doing.
My name is Martin Lela, one of the teachers who studied at MTC CFNI.
My name is Erica Manjwa. I am one of the students of MTC CFNI.
Another wing was evangelism. I was going different places in different areas, different villages, to conduct street evangelism and opening air meetings. I saw God working miraculously when people were coming to Jesus. I was using my team from my children from those centers of orphanages, and God blessed us so much, and many people came to Jesus. And after that, also we were involved in assisting, doing social assistance, where we were helping orphans in different places, feeding them, not only feeding them, but also teaching them the word of God, the orphans. And we went far from that. We were even helping widows in different places. We are helping vulnerable people in different places. Offering them some clothes, serving them with food, light food, many, many activities. But I thank God that from the United States, after I finished there, I got some friends who were supporting me with some little money, which helped me to do all those activities. So I'm so thankful to that, that God helped me a lot, and even in that assistance, we were helping people in different ways of their lives. The ministry is going very well in Congo and in Burundi, in different centers which we opened. After that, we were having a church gospel promotion where God opened the door also for me to go in different churches, conducting seminars, teaching people the word of God in Congo and in Burundi. And really, I saw God working miraculously, bringing many people to Him, bringing many people to the kingdom. So God was so good, so wonderful. And until now, I'm still continuing with that ministry, and it's what I'm doing. But one thing which we discovered after doing that, we were not having a very well premises, but God opened us to get a plot. We started building an orphanage in Congo, which is a vision to build different orphanages in all our centers located in Congo and Burundi. So until now, the moment where I'm talking, the construction is in the process. God helped me through my friends. They were supporting me, and we started an act of faith. We started building, and until now, our recommendation is that we are praying the Lord to help us to elevate that building.
The challenge we have is to miss the place to study. Really, MTC has not yet got a good premise where students can study comfortably, and this is my desire that God may open doors of blessings so that Milona may be able to finish the MTC building, which is in the building process,
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ujumbe wetu unasema unaona nini?
Our topic of today is, what do you see?
Jaribu kumuuliza ndugu yako, jirani yako, unaona nini?
Ask your neighbor, what do you see?
Ulize vizuri, unaona nini?
Ask them properly, what do you see?
Hicho ndio kichwa cha ujumbe wetu leo.
That is the header of our message today.
Na ujumbe kamili unasema matokeo ya kuona kama anavyoona Mungu.
And to solidify our title is the outcomes that happens for he who sees God.
Macho ni moja ya njia tano za mawasiliano kati ya mtu na mazingira yanayomzunguka.
Eyes is one of the five senses that someone uses with their surroundings.
Kwa sababu kuna njia tano zinazotusaidia kucommunicate na external environment.
Because there are five senses that we use to communicate with our external environment.
Sisi wote tunazijua.
And we all know them.
Macho, masikio, pua, kinywa ambao kuna ulimi na mguso.
Eyes, ears, nose, tongue, a mouth which has a tongue, and touch.
Hizi zote ni njia zinazotusaidia kuwasiliana na mazingira yaliyoko nje.
These are all senses that we use to identify our environment.
Tumesoma kisa cha Elisha na mtumishi wake.
We read about the story of Elisha and his servant.
Walikuwa wako Dothani,
They were in Dothan.
na ikatokea
And it happened
nchi ya Waarmenians, Waaramu, walikuwa wanapiganisha Israel.
that the Armenians, the Arabs, were fighting with the children of Israel.
Lakini cha ajabu kilichotokea, kila walipopanga mpango wa kupiga, Waarmenian walipopanga wapige Israel,
But the amazing thing that happened, every time they had a plan to destroy, whenever the Armenians had a plan to destroy the Israelites,
walijikuta kila walikoenda wamekuta Waisraeli wameshakuwa pale.
they found that wherever they went, the Israelites were already there.
Mpaka mfalme Ben-Hadad akajiuliza, akaita watu wake, akawauliza, nani anayetoa siri zetu kila tunapopanga mpango?
Until King Ben-Hadad asked himself, and he called his people, and he asked them, which spy amongst us is exposing our secrets when we have plans?
Ni nani anayekwenda kusema kwa wale watu?
Who is going to share our secrets?
Mmoja akamwambia mfalme, yupo mtumishi wa Mungu kule anayeitwa Elisha.
And one told him, King, there is a servant of God over there who was called Elisha.
Hata ukifanya siri ndani ya chumba chako, yeye atajua.
Even if you have the secrets in your room, he will know.
Mfalme akasema, come on, tufanyeje twende tumshike?
And the king asked and said, come on, what can we do to capture him?
Yuko wapi?
Where is he?
Wakamwambia mfalme, huyo jamaa yuko Dothani.
And they told him, King, this man is in Dothan.
Akaandaa majeshi kwamba twende tumshike huyo ili tufaulu katika vita hii.
And he prepared his army. And he said, let's go and capture him. So that because he knows what goes on in this war.
Wakaanza safari, jeshi kubwa,
And they took their journey.
majeshi mengi sana, farasi na farasi na wapanda farasi.
And there was many armies. There were horses and the horsemen.
Kweli wakafika katika kile kilima cha Dothan,
And they got to the mountain of Dothan. And they surrounded it.
wakakizunguka. Elisha na yule mtumishi wake ambaye anasadikiwa kuwa ni Gehazi,
And Elisha and his servant, who is identified as Gehazi,
hata kama Biblia haijasema waziwazi, walikuwa wamelala zao.
even if the Bible hasn't exposed it, they were sleeping.
Sasa Elisha amelala, mwana wa Mungu kwa raha zake.
And as Elisha was asleep, the Son of God, freely.
Mtumishi wake asubuhi, si mnajua wote huwa tunatoka asubuhi tukiamka jamani.
And you know, as usual, everyone wakes up in the morning.
Akatoka nje kama kawaida.
And his servant got up in the morning.
Ninafikiri alikuwa anaenda kujisaidia.
And I'm thinking he was maybe going to help himself, even if the Bible doesn't say so.
Even though Biblia haijasema hivyo. Tunapoambiwa mtu ametoka asubuhi na mapema kwenda nje, kila mtu atafikiri kwamba anaenda somewhere.
When you hear someone has woken up early in the morning and they've gone somewhere, they've gone to help themselves.
Alipotoka nje
When he went outside,
akaona jeshi kubwa limezunguka ule mlima,
he saw a great army was surrounding that mountain.
farasi wamejaa, tena farasi wa vita.
And there were many horses and fighting horses.
Biblia yangu inaniambia akakimbia mbio ndani.
And my Bible tells me he quickly ran inside.
Kilichokuwa kinywani mwake Inasema alimuuliza, kuna nini kijana?
And my Bible tells him, my Bible says that, what is the problem, young man?
My Bible is Kijana akasema, Bwana wangu,
And the young man said, my father, my master, we are going to die.
tunakufa. Akaanza kulaani, anajilaani mwenyewe, anamlaani Elisha.
And he began to curse. And he started cursing himself. And he started cursing Elisha.
Elisha akamwangalia.
And Elisha looked at him.
Na hisi Elisha alicheka.
And Elisha laughed.
Unajua ukiwa na Yesu una raha.
When you have Christ, you are free.
Ukiwa na Yesu unaweza ukacheka.
You will laugh.
Watu wanasema utakufa, lakini wewe unaona kuna uzima.
People will say you will die. But you see that there is life.
Watu wanasema wewe ni maskini, lakini wewe unaona ni tajiri kwa sababu Yesu yuko ndani.
When people say you are poor, but you know that you are rich because Christ is inside of you.
Mungu akubariki. Elisha akamwambia, kijana, usiogope.
And Elisha told him, young man, don't be afraid.
Come on, usiogope.
Don't be afraid.
Kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko hao unaowaona.
Because the ones that are on our side are greater than those.
Muulize mwenzako, unaona nini?
Ask your neighbor, what do you see?
What do you see?
Unaona nini?
Unaona wa Armenians
Are you seeing the Armenians?
au unaona walio upande wako ni wengi kuliko hao?
Do you see those that are on your side are greater than them?
Come on. Elisha akasema kijana huyu yeye anaona majeshi, mimi naona jeshi la mbinguni.
And Elisha said, this young man, yeah, look at the army. You're seeing the army, I'm seeing the army of heaven.
Akamwambia kijana, akasema, Bwana, mfungue macho.
And he told him, young man, God, open his eyes.
Nataka niulize, hivi yule kijana hakuwa na macho?
And I wanted to ask, does that young man not have eyes?
Si alisema ameona?
Because he said he saw.
Si alisema ameona?
He said he saw.
Lakini tena Elisha anasema mfungue macho.
But then Elisha said again, open his eyes.
Come on, ni macho gani?
What kind of eyes are those?
Akamfungua, akamwekea mkono, akamuombea.
And he put his hand on him and he prayed for him.
Alipoombewa Gehazi, macho yake, Biblia inasema macho yake yakafunguka.
And when Gehazi was prayed for, the word of God says that his eyes opened.
Does it mean macho yake yalikuwa hayaoni?
Does it mean his eyes were not seeing?
Kuna mambo matatu nataka nikwambie.
There are three things I want to tell you.
Katika kuona, kuna kuona kwa kawaida,
In seeing and seeing the normal way,
kuna daraja la kuvukia kwenda kuona sahihi.
there is a stage where you see now.
Stage. Acha niweke hivi.
Let me put it this way.
Is a bridge to cross in order to reach, to have right sight. Come on. Usijali. Wanaelewa. Kuna daraja la kuvuka ili uone
There is a bridge to cross so you can see
kama Mungu anavyoona.
the way God sees.
Mungu anataka tuone.
God wants us to see.
Namkumbuka mwimbaji mmoja akasema, nipe macho nione sawa sawa.
And I remember a singer said, give me eyes so I can see the same way.
Kumbe kuna kuona kusikokuwa sawa.
There is a way of seeing that is different.
Muulize mwenzako, unaona sawa sawa au unaona?
Ask your neighbor, are you seeing the same way or are you seeing differently?
Kwenye ule mstari wa 15,
In verse 15,
mtumishi wa Elisha anaona watu, anaona majeshi, anaona farasi, anakimbia ndani, japo ameona.
Elisha was seeing people. He was seeing the army. He was seeing the horses. And he went inside. What did he see?
Mstari wa 16,
And verse 16 says,
Elisha anamwambia Bwana mfungue macho,
Elisha told God, open his eyes.
anamuombea.
And he prayed for him.
Na mstari wa 17, Elisha akaona, Gehazi akaona kumbe walio upande wetu ni wengi kuliko hao tunaowaona.
And verse 17 says, and Gehazi began to see. And he saw that the ones on his side were more than the army.
Nimekuletea ujumbe wa leo.
And I am bringing you this message today.
Nimeuliza kwa kusudi.
I asked purposely,
How many Africans are here?
Kuko ba Afrika wangapi?
Swali langu ni kwamba Waafrika mliopo Australia, mnaona nini?
And my answer is, the Africans in Australia, what do you see?
Warundi waliopo Australia, mnaona nini?
The Burundians in Australia, what do you see?
Wanyarwanda waliopo Australia, Unaona nini?
The Rwandese Australia, what do you see?
Kuna watu wengi wanaona kwamba wamefika,
There are many people who feel like they have arrived.
yamkini unavyoona sio sahihi na jinsi Mungu anavyotaka uone.
But what you're seeing is not the reality of things.
Kuna watu wanaona kwamba tumeshafika kwa sababu wanaendesha tu magari,
There are people that see that they have arrived because they're driving their car.
lakini hawajaona kwa nini Mungu aliwaleta Australia.
But they haven't seen why God has brought them to Australia.
Wanakosa kutambua kwamba being here is an opportunity.
Because you understand that being here is an opportunity.
Kuwa hapa ni fursa.
Being here is an opportunity.
Mungu amewaleta kwenye fursa
God has given you an opportunity so you can see the same.
ili muone sawa sawa. Musa wakati alipokuwa anakuwa, mnajua historia ya Musa, alizaliwa katika nchi ya aliokotwa na binti Farao
Moses, when he was growing up, as we all know, Moses was adopted by the Pharaoh's daughter.
na akawa anaishi katika nyumba ya kifalme.
And he was living in the palace.
Lakini nakumbuka na ninahisi
But I remember as I live,
kwamba I guess
but I am guessing
kwamba mama yake, na ndivyo Biblia inavyosema, alipokuwa anamnyonyesha,
that his mother, as the Bible says as well, when she was nurturing him, she was saying this, Moses, my son,
alikuwa anasema hivi: Musa mwanangu, uko katika nyumba ya kifalme,
you are in the Pharaoh's palace, but this is not your home.
lakini sio kwenu, sio wenu hawa.
These are not your people.
Hao unaoona wanaoteseka ndio wenu, ndio watu wako.
These people that you see, they are your people. They are your people.
Anampa nyonyo, anamwacha,
And she would nurture him, but she would leave him.
anakuja kumchukua kesho tena wanamleta.
When they come to take him, the next day they bring him.
Sisi wa Afrika
We will be singing as Africans as we do.
Musa anamwangalia mama.
And Moses would look at his mother.
Wamama wote mnajua mnapokuwa mnanyonyesha watoto watu wanawaangalia usoni.
As mothers know, when you're nurturing your child, they are looking in your face.
Anasema kwamba hao nao waona wanaoteseka sio ndugu zako, wa kwenu ni wale wanaoteseka.
And she'll be saying, these people that you see suffering are not your people. The ones that are serving are not your people.
Sisi tunaumia na tumekuja kuwa challenge kidogo.
Us, we are brokenhearted. And we give you this challenge. We want to challenge you a little bit.
Sisi hatuji kukaa Australia.
We're not coming to live in Australia.
Kama ni kutembea dunia hii tumeshaitembea sana.
If it is to visit the world, we have visited the world.
Mara nyingi mimi nimezaliwa kule kwetu nilikozaliwa, huwa nasema hivi:
Where I was born, they say this.
hakuna sehemu duniani ambayo nimeshaifika.
There is nowhere on earth that I have arrived.
Mimi nimezaliwa Kikonde, ndio mji wenu.
I was born in Kikonde.
Hakuna sehemu yoyote duniani ambayo imezidi Kikonde.
There is no place on earth that is greater than my home.
Haleluya! Napenda sana grapes.
I like grapes.
Hata zile grapes za Australia hazizidi
Even when I eat grapes in Australia, they're not better than,
asongwa makawa.
they're not better than,
Unaona nini?
what do you see?
Umefika?
You've arrived.
Na kama hujafika, umefika, unaona bado kama alivyoona Gehazi.
And even though you have arrived, are you seeing the way Gehazi saw?
Alisema nimeona majeshi, lakini Elisha akamwambia, kijana, haujaona
He said that I saw an army. Elisha said,
hayo majeshi unayoyaona, haujaona.
the army that you're seeing, you're not seeing clearly.
Walio upande wetu ni wengi kuliko hao.
The ones that are on our side are more than those on their side.
Hata uende wapi, nataka ufunguke macho leo, ujue ya kwamba unachokiona sasa hivi haujaona sawa sawa.
No matter where you go, I want your eyes to be open today to understand that what you are seeing you haven't seen the same.
Unahitajika uone sawa sawa.
You need to see the same.
Na nini kitakufanya uone sawa sawa?
And what will make you see properly is God.
Mungu ndiye awezaye kukufungua macho
Is the one that can open your eyes so you can see properly.
ili uone sawa sawa, ili uone sawa sawa.
So you can see properly.
Nilikuwa Marekani nikawaambia hivi, you
I was in America and I told them this.
Enough, hamko makini,
Kama hamuko makini,
mutakuwa Black Americans.
you will become like the African Americans, the black Americans.
Ndio niliwaambia kule, lakini sijawaambia hiyo hapa.
That is what I told them there. But I haven't told you this here.
Kama nimeisema hivyo na imekuingia, pokea hivyo hivyo.
If I have said this and it's gone into you, receive it as is.
Unaona nini?
What are you seeing?
Unaona nyumbani kwenu
Are you seeing your home, where you came from?
ulikotoka? Mungu alikuleta hapa ili kwamba wewe
God brought you here so that you can see.
uone fursa, na hizo fursa sio zako, ni kwa sababu ni kwa ajili ya watu wako.
You can see the opportunity. And those opportunities are not yours alone, but it's for your people.
Kama mtanipiga mawe mnipige,
If you will stone me, you can stone me.
lakini nitasema mko hapa Warundi, Wanyarwanda,
But I will say this. You are here as Burundians, as Rwandese,
Wakongomani, wa Sudanese ambao mpo hapa.
as Congolese, as Sudanese, who are all here.
Mungu aliwaleta ili nyinyi muwe baraka kwa watu wenu.
God brought you so you can be a blessing to your people.
Msijisahau mkafurahia kila kitu kwamba hapa tumefika.
Don't forget yourself and enjoy the things of this place that we have arrived.
Unafanya nini kwenu?
What are you doing back home?
Raise your eyes. Raise your eyes and see beyond your limitations yourself.
Pandisha macho na muone kupitia mwisho.
Kule watu wako ndio tulikotoka sisi, na makoti yote haya tumetoka huko.
There are people over there. That is where we came from. And our coats and our suits, but we came from there.
Na ninyi si mnavaa koti?
And you're all wearing suits.
Na sisi tunavaa koti.
We also wear suits.
Kumbuka, unafanya nini hapa?
Remember, what are you doing?
Watu wengi wamejisahau, na ndio maana Mungu alitutuma
Many people have forgotten themselves. And that is why God sent us to come and remind you that in the future, if you're not keen, attentive,
tuje tuwakumbushe, maana in future tusipokuwa makini tutakuwa na Aboriginal
we will have Aboriginals here.
hapa hapa Marekani hivi kuna wa Black Americans.
In America, there are black Americans.
Swali moja jiulizeni
Ask yourself a question.
kwamba ninapokutana na hawa walungalunga hawa ambao tunapashwa, Mungu alitutuma tuje tu. Si watu wa Misri walienda Mungu aliwapa nini? Fursa zote za Misri wakaenda nazo kwa Afrika.
God gave the Israelites the opportunity, the same that He's given us.
Mnapokutana nao wanawauliza, nilisikia mmoja anasema,
When you meet with the natives of this place and they ask you,
wanasema kwamba these are black people.
they say that these are black people.
Wanawaambia black.
They say they are black.
Hata kama useme Kiingereza zaidi ya wao, zaidi ya malaika Gabrieli,
Even if your English exceeds them or exceeds Michael Angel,
wanawaambia kwamba these are black.
they still say that these Abani
Israel walikaa utumwani more than 300 years.
the Israelites, they stayed as servants or in our captivity for over 300 years.
Ilifika wakati Mungu akamwambia rudini katika nchi ya ahadi.
But it reached a time God told them, go back to your country.
Wapendwa, mnaona nini?
Beloved, what do you see?
Nafikiri umeona kidogo pale.
I think you have seen a short clip.
Sisi Mungu ametupa neema ya kuona, na kama wewe umefanikiwa, mshirikishe ndugu yako.
Us, God has given us the grace of seeing. And if you have the opportunity, escort your brother.
Nilikuwa na opportunities nyingi za kuishi Marekani,
I've been given many opportunities to live in America.
na hivi nilivyokuja huko Australia nikitaka kusepa na mimi kama wengine,
And as I'm here, I wanted to try and find ways for me to stay here.
nitabaki hapa hapa. Lakini Musa akasema, nifurahieje kukaa katika nyumba ya mfalme
But Moses said, what joy is it to sit in the king's house and my people are suffering?
na watu wangu wanateseka. Mnatupa vyakula,
We give us food, or you throw away food.
mnatupa vyakula hapa. Nilikuwa kwa mdogo wangu ananiambia, kaka, kula huku sio shida.
I was at my brother's But the food that you're throwing away, for others it is a miracle.
kwa wengine ni miujiza Baba, na hao ndio watu wenu.
And those are your people.
Mnaona nini?
What are you seeing?
Muulize mwenzako tena, unaona nini?
Ask your neighbor again, what are you seeing?
Nilianzia hii huduma Burundi.
I started this message in Burundi.
Mimi sio Mrundi, lakini nafurahi sana kumwona ndugu Dodos pale.
I am not Burundian, but I'm very happy to see my brother Dodos there.
Nashukuru sana kumwona Pastor Kenasi.
I am very happy to see Pastor Kanasi.
Mwaka sijui ulikuwa mwaka gani, tuliwaambia kwamba huku watu wameharibikiwa na mafuriko,
I can't remember what year it was. We told them that here back home people are suffering because of the floods.
na mkatuma hela yenu ile senti 5, even though it was $10,
And you sent your money, even though it might have been $10,
$1 ilikuwa baraka na ilibariki watu mpaka wakatoa machozi.
even if it was $1, it was a blessing that brought people to tears.
Dola hii, we unaona nini?
$1. What are you seeing?
Ujumbe wangu ni mfupi, na mimi najisikia niishie zangu hapa.
My message is short, and I wanted to finish here.
Unaona nini?
What are you seeing?
Unawaza nini?
What are you thinking?
Watu wako are dying, lakini wewe you're enjoying na una furaha.
Your people, banakufa, but you, ukuna enjoy, and you're happy.
Mungu akamwambia Gehazi, akasema Bwana mfungue macho
And Elisha told Gehazi that Father opened his eyes
ili aone kama wewe Mungu unavyoona.
so he can see the way you can see.
Akamfungua macho.
And he opened his eyes.
Tunahitaji maombi, maana ili tuone sawasawa ni lazima Mungu atufungue macho, na kufunguliwa macho na Mungu ndiyo njia hii.
We need to pray so we can see the same. God needs to open our eyes. And for God to open our eyes,
Mungu hatakuja anaanza kufanya hivi. Tuko pamoja eh? Mungu hatakuja aanze kukufanya sio.
God won't come and open your eyes.
Lakini Mungu atatumia mtu kama Dedani, atatumia mtu kama Ejano, ndio anafanya hivi.
But God will use someone like Dedan. He will use someone like Ejano.
Na ukasema ni watu tu wale, kumbe umepitisha sauti ya Mungu ili macho yako yafunguke, ili macho yako yafunguke.
And you say, these are just people. But you have missed the voice of God so your eyes can be open.
Tunahitaji kuona.
You need to see.
Hebu tusimame.
Let us be on our feet.
Ninakupa changamoto leo,
I am giving you a challenge.
ndio ujumbe wangu mkuu.
That is my message.
Nini unachoona?
What are you seeing?
Unaona magari, unaona kukaa nyumba nzuri, lakini watu wako wanateseka, na hao ndio watu wako.
You're seeing cars. You're seeing you're living in a nice house. But your people are suffering. And these are your people.
Uona unafurahia, unafurahia
You're happy. You're happy environment to get on a plane, to go here and there.
kutembea na ndege, kwenda huko na huko. Wengine wanafanya, nimeshangaa mimi nimekuta vijana wetu
I was surprised. I saw a young man.
wanalewa pombe huku,
They were getting drunk in this place.
nikashangaa.
And I was shocked.
Na wakatuona kama sisi ambao tumetoka Afrika
And they saw that us who came from Africa,
ndio hatujaelimika.
we haven't adapted.
Ngoja nitumie methali moja inasema hivi:
I will use this method.
mzarau kwao,
The one that is born in their place,
mzarau kwao, the one who
the one that neglects or despises his origin,
ni mtumwa,
is a slave.
ni mtumwa, ni mtumwa.
Is a slave. Is a slave.
Muulize mwenzako, wewe ni mtumwa?
Ask your neighbor, are you a slave?
Na hawa wako wanalundalunda,
And these
hawa watu weupe hawa,
and the Caucasian, this language that we like,
hii lugha yao tunayoipenda, you know, no longer in Africa.
Najua mimi siko
We're no longer in Africa here.
hatuko African anymore.
We're in Europe.
Tunakuwa Europe.
No, don't react like somebody who is again in Africa. Africa wanaishi
Usijikamate sa mtu iko akingalika Afrika.
wanasema hivi, home is the best.
They said that
Nakumbuka askofu wangu.
That is why I remember my.
Nataka uombe.
I want you to pray, and I will pray with you.
Nataka niombe na wewe. Mwambie Bwana, nipe macho nione.
Tell him, Father, give me eyes to see, so I can see the same as you see.
Nione sawa sawa na unavyoona. Weka mkono wako kifuani.
Put your hand on your chest
Useme Yesu.
and say, Jesus,
Sema Yesu, nipe macho nione.
yes, nipe macho nione.
Yesu, sijaona bado.
Yes, sijaona bado.
Bado naona majeshi
I am seeing
ya Waarmenia. Lakini kumbe lipo jeshi ambalo lipo upande wetu. Nisaidie nione. Nisaidie nione.
Help me to see.
Nisaidie nione.
Help me to see.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na wote tuseme amen.